And before that, in the New Testament, in 2 Corinthians chapter 8, verse 2 to 4, Paul praised Christians for giving generously and voluntarily to support ministry even beyond their means. Wengine lazima tufanye harambee na ndio pesa sitoke, tuuze kuku ama tuuze kitu ndio pesa itoshe. Kwa maana watu wamekuwa sponge, watu wamekuwa stone katika nyumba ya Mungu. We have three types of giving. There is stone givers, there's cheerful givers, and there's sponge givers. So most of churches will become, MC should use criteria of selling something and making some unique humorous as we do it, so that places here, so that the money can come to people. Unaona kuku anauzwa 100,000, na hiyo 100,000 kutolewa mambo yote hakuna. Yaani mtu kutoa hiyo 100,000 hivi kwa mfuko ama 50,000 atoe hivi a support hawezi. Lakini kwa sababu ya kuaibika anaweka 2,000 za kutoa katika mchango ama 1,000 na 10,000 anaweka upande huu asije kuaibika, in case of anything itamsupport asiaibike. Nao ma MC wamejulia watu wetu kutoa, lazima tuwafinye, tuwakanyange. They are sponge givers in the house of God. It is not the high time that you should say no to sponge type of life in the house of God. It's the high time you say stony type of life in giving should be away from me, and I am going to rely on cheerful giving so that I can have blessings.